Ulishawahi kuota ndoto hadi ulivyoamka kutoka usingizini ukashukuru angalau ile ilikuwa ndoto na sio maisha halisi? Sasa twende pamoja na simulizi hii ya kusisimua, Ndoto ya Kutisha. Usiku ulikuwa umetulia sana. Asha alikuwa amelala kitandani kwake akijaribu kupata usingizi baada ya siku yenye msongo wa mawazo. Dirisha lake lilikuwa wazi kidogo, upepo ukivuma kwa upole na kutikisa pazia. Alihisi kuzidiwa na usingizi taratibu, macho yakaanza kulegea. Alipofumba tu macho, usingizi mzito ulimvuta kama nguvu isiyoonekana. Lakini ghafla, Asha akajikuta amesimama katikati ya sehemu ambayo hakuiwahi kuona kabla. Kulikuwa giza zito, na mbele yake kulionekana kama msitu mkubwa. Miti mirefu na majani makavu chini yake yaliyokuwa kama yamekanyagwa na kitu kikubwa. Alijaribu kujiuliza, nimefikaje hapa? Hakukuwa na jibu. Kulikuwa kimya cha ajabu, kimya ambacho hakikuwa cha kawaida. Hakukuwa na sauti ya ndege wala upepo. Ni kama dunia yote ilinyamaza. Asha alichukua hatua chache za mbele, miguu yake ikibonyea kwenye udongo laini. Mara akasikia mlio mdogo nyuma yake, mlio wa majani kukanyagwa taratibu. Ni nani? Asha alinong'ona kwa sauti ndogo, akihisi mwili wake ukitetemeka. Hakuna aliyejibu. Alipogeuka polepole, aliona kitu kilichomgusa mpaka moyo ukaruka, kivuli chake kikiwa kimetengeka kutoka kwenye mwili wake. Kivuli kilikuwa kimenyooka na kimya, lakini kilionekana kuja karibu zaidi bila Asha kusogea hata kidogo. Hakuweza kuamini macho yake. Mbona kivuli changu kinasogea peke yake? Aliuliza kwa hofu. Wakati bado anashangaa, kivuli kile kilianza kusogea hatua moja, halafu nyingine, kikielekea kwake. Alisikia mwili wake ukianza kuwa mzito kwa hofu. Miguu yake ikaishiwa nguvu, moyo ukadunda kwa kasi kama ngoma ya tahadhari. Ndipo akahisi kitu ndani yake kikimwambia, kimbia!
Asha hakusita. Aligeuka haraka na kuanza kukimbia ndani ya msitu ule wenye giza zito. Miguu yake ilipiga mbio kana kwamba ilikuwa na nguvu mpya, lakini ndani yake alihisi ubaridi unazidi kuongezeka. Miti ilikuwa mingi sana, na kila alipokimbia, matawi madogo yalimpiga usoni na mikononi. Lakini hakujali. Alijua kitu kilikuwa kinamfuata na hakutaka hata kukiangalia nyuma. Kivuli kile kilisikia kama kinamfukuza kwa kasi ile ile aliyokuwa akikimbia. Ingawa hakusikia miguu, alisikia ule mlio wa majani kukanyagwa. Krrr, krrr, krrr. Sauti hiyo ilimfanya moyo wake udunde kwa nguvu zaidi. Asha alijaribu kupiga kelele, lakini kila alipofungua mdomo wake, sauti haikutoka. Ilikuwa kama koo lake limekakamaa kabisa. Alikimbia zaidi, akapita kwenye shimo dogo la maji, matope yakimluka kwenye miguu. Hapo ndipo alihisi udongo ukiteleza, lakini akajitahidi kusimama ili asianguke. Akiendelea kukimbia, alianza kugundua kitu cha ajabu. Msitu haukuonekana kama wa kawaida. Kila mti aliosogelea ulionekana kama unasogea taratibu ukimfuata nyuma yake, kama dunia nzima ilikuwa ikitaka kumfunga. Ni ndoto hii, lazima ni ndoto, Asha aliwaza huku macho yake akitafuta njia ya kutokea, lakini haikuonekana. Hakukuwa na njia ya kutoka, hakukuwa na taa, hakukuwa na mtu. Kivuli kile kilizidi kusogea karibu naye. Sasa alianza kukisikia kama pumzi ya baridi ikimfuata, ingawa hakikuwa na mdomo wala mapafu. Asha alichukua hatua nyingine ya kukimbia, lakini ghafla mwinuko wa ardhi ulimfanya ajikwae kwenye mzizi wa mti uliokuwa umefichika kwenye giza. Kabum! Alianguka chini kwa nguvu, mikono yake ikigonga udongo baridi. Alipoinua kichwa polepole, macho yake yakiwa na vumbi na machozi, aliona kitu kilichomfanya apoteze pumzi kwa sekunde chache. Kivuli chake kilikuwa kimesimama hatua moja tu mbele yake. Umbo lile la giza lilimwangalia kimya. Halikutisika, halikubeza, lakini Asha alihisi kana kwamba linanukia hofu yake.
Hakujua kama ainue kichwa, akimbie au apige kelele. Kila kitu kilihisi kama kimesimama. Kivuli hicho kilisogea hatua moja karibu, kisha hatua nyingine. Asha akasikia mapigo ya moyo wake masikioni kama ngoma nzito.
Asha akiwa bado amelala chini, alihisi miguu yake ikitetemeka kwa hofu. Hakutaka kuinua kichwa, lakini alijua asingebaki hapo bila kufanya chochote. Alipumua kwa shida, akajaribu kukusanya nguvu zake. Kivuli kilikuwa kimesimama mbele yake, kimya kabisa. Hakikuwa na macho, lakini Asha alihisi kama kinamwangalia moja kwa moja ndani ya moyo wake. Baridi kali ilitokea ghafla na kupita mgongoni mwake, mpaka akahisi kwamba hata damu yake imeanza kuganda. Asha alijikokota taratibu, akijaribu kurudisha miguu yake nyuma ili asonge umbali kidogo kutoka kwa kivuli. Lakini kila aliposogea, kivuli nacho kilisogea hatua moja mbele, pole pole, lakini kwa uhakika. "Kwa nini unanifuata?" Asha alinong'ona, ingawa sauti yake haikusikika vizuri. Hakukuwa na jibu. Hakukuwa na sauti yoyote. Ni kimya tu, kimya kinachotisha kuliko kelele. Kwa sekunde chache Asha alikaa kimya, akifikiri apambane ama akimbie tena. Moyo wake ulikuwa unamwambia, simama, pigana, lakini akili yake ilikuwa inamlilia, kimbia, japo hujui unakokimbilia. Kivuli kilipoinua mkono wake wa giza, Asha aliuka kwa woga, akarudi nyuma haraka na kusimama. Hakujali kama miguu yake ilikuwa imejaa matope, hakujali kama mapafu yake yalikuwa yanayuma kwa kukosa hewa. Alitaka tu kutoka hapo. Akaanza kukimbia tena. Safari hii alikimbia bila kuangalia nyuma hata mara moja. Alipita katikati ya miti, akiruka mashina, akipita juu ya mawe madogo. Msitu sasa ulikuwa kama umeanza kuwa na upepo mkali uliovuma kupitia masikio yake kama milio ya watu wakinong'ona. "Usikimbie, usikimbie." Ilikuwa kama sauti ya mbali au huenda ilikuwa mawazo yake tu. Asha hakuwa na uhakika. Kivuli chake kilifuata kwa kasi zaidi sasa. Hatua zake hazikuonekana, lakini milio ya majani kukandamizwa ulizidi kuwa karibu zaidi, kama kilikuwa kinafika nyuma ya mgongo wake. Asha akaona mwanga mdogo mbele, kama mwanga wa uwazi wa msitu. Mwisho, labda ni mwisho wa msitu. Alihisi matumaini kidogo. Akaongeza kasi, mwili wake wote ukikaa tayari kufika sehemu yenye mwanga huo. Moyo wake ulihamia kohoni, kila pumzi ikiwa ya maumivu. Lakini alipokaribia ule mwanga, ghafla miti miwili mikubwa upande wa kushoto na kulia ilianza kusogea polepole, ikifunga njia kana kwamba milango ya msitu ilikuwa ikimfungia. "Hapana, hapana, siwezi kukwama hapa," alipiga kelele ndani ya moyo wake. Akapiga hatua ya mwisho ya kukimbia na kuruka kupitia ule mwanya kabla haujafunga kabisa. Aliingia upande wa pili, lakini hakujua kilichomsubiri.
Asha alijikuta akiangukia upande wa pili wa ule mwanya kwa nguvu, akijipindua mara mbili kabla ya kusimama kwenye magoti. Alipumua kwa kasi, kifua kikionekana kupanuka na kushuka kama mtu aliyekimbia kwa saa nzima. Aliinua kichwa polepole kutazama alikoangukia. Hapakuwa na msitu tena. Badala yake, alijikuta akiwa kwenye sehemu yenye uwazi mkubwa, kama uwanja wa majani makavu, lakini majani yote yalionekana yamekauka kupita kiasi, kama yameungua kwa jua kali au moto asiri. Hata hewa ilikuwa nzito na kulikuwa na ukimya wa ajabu uliomtisha zaidi kuliko kelele. Asha alisimama taratibu, akatazama nyuma. Mwanya aliyopita ulikuwa umefungika kabisa. Miti ilionekana imesimama kama haijawahi kusogea. Hapakuwa na nafasi ya kurudi. Kwa nini naota hivi? Kwa nini siwezi kuamka? Aliwaza kwa hofu iliyochanganyika na hasira ya kutoweza kujitetea. Kwa mbali, upepo mdogo ulivuma, lakini haukubeba baridi ya kawaida. Badala yake, ulionekana kuleta sauti laini, sauti ya kama mtu anayeimba kimya kimya. Asha, Asha. Asha alishtuka. Hakujua kama ilikuwa ndoto ndani ya ndoto au akili yake inaanza kumdanganya. Alijaribu kufikiri njia nyingine ya kutoroka, akitazama kushoto na kulia. Hakukuwa na chochote.
Hakuna mti, hakuna jiwe, hakuna chochote cha kujificha. Ni uwazi tu usiompa tumaini lolote. Lakini kabla hajachukua hatua, ardhi mbele yake ilianza kutikisika kidogo, kama kitu kilikuwa chini ya majani kikisogea. Asha alirudi nyuma taratibu, akijaribu kutulia. Usiwe kitu kingine tena, alijisemea. Mara ghafla, kivuli chake, kile alichokikimbia, kilitokea juu ya ardhi mbele yake kama moshi wa giza unaopanda polepole. Kilionekana sasa kikubwa zaidi, kirefu zaidi, kana kwamba kimechukua nguvu kutoka msitu aliotoka. Asha alishtuka, miguu yake ikitetemeka. "Hapana, uliwezaje kuja hapa?" aliuliza akirudi nyuma. Kivuli hakikujibu, hakikulegea, kilisogea moja kwa moja kuelekea kwake kama kinatembea juu ya ardhi bila kugusa. Ulipozidi kusogea, Asha alihisi hewa ikipungua, kana kwamba kila hatua ya kivuli ilikuwa inanyonya oksijeni ya sehemu ile. Alijaribu kukimbia tena, lakini safari hii miguu yake ilihisi kuwa mizito, kana kwamba kitu kilikuwa kinamzuia. Asha akaanguka kwa goti moja na kupigana kuinuka. Kivuli kilianza kukimbilia kwake sasa, sio kwa kasi sana, lakini kasi yake ilitosha kumfanya ahisi mwisho unakuja. "Simama, acha kunifuata!" Asha alipiga kelele, lakini sauti yake ilionekana kupotea hewani kama upepo unavyozima mshumaa. Alipojaribu tena kusimama, ardhi ilitetemeka chini yake kwa sekunde chache kama dunia imemkataa. Kivuli kwake kilikuwa hatua chache tu. Asha alihema, macho yakija machozi, moyo ukimwambia, hiki si kivuli tena, hiki kitu kinataka kunipata kwa nguvu zote.
Asha alisimama kwa shida, miguu ikitetemeka kana kwamba haina nguvu tena. Kivuli kilikuwa hatua chache tu mbele yake, na hata kama hakikuwa na sura, alihisi kana kwamba kinatabasamu kwa namna ya kutisha. Aligeuka upande wa kushoto na kujaribu kukimbia, lakini ardhi ilifunguka ghafla kama ufa mdogo. Hakukuwa shimo kubwa, lakini ulitosha kumzuia kukimbia kwa kasi. Asha aliruka ule ufa na kuendelea mbele, akipumua kwa nguvu kana kwamba mapafu yake yanawaka moto. Kivuli kilimfuata bila kukoma. Kwa nini hiki kitu hakiishi kunifuatilia? Alijiuliza kwa sauti ya ndani, akihisi machozi yakimjaa. Asha alihisi upepo mkali ukipiga mgongoni mwake, lakini si upepo wa kawaida. Ulikuwa upepo mweusi, baridi kiasi kwamba alihisi ngozi yake ikitetemeka kana kwamba imegusa theluji. Alipoendelea kukimbia, aliona mbele yake kitu kama ukuta wa mwanga hafifu, kama pazia la hewa linalometameta. Kulikuwa na tumaini kidogo ndani yake, kama sehemu ambayo inaweza kumtoa kwenye eneo lile la uwazi. Labda hapo ndipo ndoto hii itaisha, alijisema akijipa nguvu. Lakini kadri alivyosogea zaidi, mwanga ule ulionekana kukolea, kisha ukapungua, kisha kukolea tena, kama kitu hakitaki kumkaribisha. Alipofika karibu zaidi, alinyosha mkono wake kugusa ule mwanga. Mara alihisi kama aligusa maji baridi sana yenye uthamiri wa icon. Lakini kabla hajaamua kupita, ardhi chini yake ilitetemeka tena, safari hii kwa nguvu zaidi. Majani yale makavu yalianza kupaa hewani, yakizunguka kama kimbunga kidogo. Asha alijikaza ili asianguke. Kivuli kilikaribia nyuma yake. Asha akaweka nguvu zake zote za mwisho kwenye mikono na miguu, akasogea mbele, akajaribu kupenya kwenye ule mwanga. Lakini mwanga ule uligeuka kuwa mgumu kama kioo, akamgonga kwa nguvu na kurudishwa nyuma. Akaanguka chini kama kifaa kilichotupwa. "Ha, kwa nini? Kwa nini sipiti?" aliuliza huku akishindwa kupumua vizuri. Kivuli sasa kilisimama nyuma yake, umbali wa hatua moja tu. Asha alijaribu kujigeuza na kuanza kutambaa, lakini kivuli kilinyosha mkono wake wa kiza na kugusa ardhi karibu na mkono wake. Alisikia baridi kali sana ikipenya ardhini na kupanda juu ya mikono yake kama barafu inavyokuwa juu ya kioo cha dirisha.